Mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Kibu Denis Prosper ameendelea kuumiza vichwa vya viongozi wa Simba huku akiendelea kuchukua nafasi kubwa kwenye vyombo vya habari, na hiyo ni baada ya mchezaji huyo kusemekana kwamba yupo nchini Norway kwa lengo la kufanya majaribio kunako klabu ya Kristiansund BK ya nchini humo. Na Kibu Denis naarifiwa kuwa alitumiwa barua ya kwenda kufanya majaribio kwa mwezi mmoja kuanzia mnamo tarehe ya 8 mwezi Julai mpaka mwaka huu wa 2024 mwezi Agasti tarehe ya 8. Lakini klabu hiyo ya Kristiansund BK ya nchini humo Norway ilianzishwa mnamo mwaka 2004 ikiwa na miaka 20 tu, na klabu hiyo inasemekana kuwa ina uwanja wenye uwezo mkubwa wa kubeba watazamaji takriban 4444. Lakini Kibu Denis amearifiwa kuwa mchezaji huyo, taarifa kama zilivyoripoti hapo awali ni kwamba alitoroka kunako kikosi cha Simba na aligoma kurejea kwa ajili ya kujiandaa kunako pre-season ya msimu wa 24-25. Taarifa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya habari zinaripoti kuwa klabu ya Kristiansund imeambiwa kwamba ipeleke takriban bilioni 2 kwa ajili ya kuvunja mkataba wa Kibu Denis ambaye alikwisha kusaini tayari kunako kikosi cha Simba na alilipwa fedha takriban milioni 600 kwa ajili ya kuendelea kuwatumikia wanalunyas kutokea Kariakoo. Hadithi zimekuwa ni nyingi kuhusiana na Kibu Denis Prosper. Hivi sasa hatuna budi kusubiri juu ya kurejea kwa Kibu Denis nchini Tanzania ama kutimkia huko nchini Norway kunako klabu hiyo ya Kristiansund BK. Hii ni Mtani TV, endelea kufuatilia taarifa mbalimbali. Unaweza pia ukasubscribe, ukalike, ukacomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tukikujuza hapa ndani. Na hii ni Mtani TV.